Una shida ya kuondoa kitambi na mafuta mwilini? Una tatizo la uchafu katika mirija ya uzazi inayoweza kupelekea kukosa kushika mimba kwa wakati? Sasa unaye mkombozi. Cell Cement ni dawa bora kutoka Fathergate Sanitarium Clinic. Katika kuonyesha fani ya ulimbwende na kuwa hapa nchini, tasnia ya urembo kupitia shirika lisilo la serikali la Save Vulnerable Foundation limeandaa mashindano ya Miss Albino yenye lengo la kuboresha afya, elimu na kutambua uwezo waliokuwa nao hawa walemavu wa ngozi. Akiongea Television 51, mratibu wa mashindano hayo Bwana Alexander Exaudi amesema shindano hilo litatoa nafasi kwa albino nchini kujua faida zao na kuwajengea ujasiri katika jamii inayowazunguka.
Dhumuni mahususi la kufanya tamasha hili ni kuweza kuibua, kutambua, kujenga ujasiri, kuboresha afya na elimu ya ndugu zetu wenye ualbino ili nao wawe bora katika jamii na wajisikie ni sehemu ya jamii inayowazunguka.
Naye balozi wa albino Bi Mwana Hamisi Nasoro amesema amejisikia furaha kwa jinsi shirika la SVF kuandaa mashindano hayo na kuwasisitiza watu wenye ulemavu wa ngozi kujitokeza kwa wingi kuweza kushiriki fursa hiyo.
Nashukuru sana, nashukuru sana, yani hapa nina furaha. Nashukuru sana shirika la SAFE kudhamini project kama hii ya Miss Albino. Mimi nahamasisha watu wenye albino waje kwa wingi, hiyo tarehe 4 watu washiriki kwa wingi.
Kwa upande wake, mwanamtindo Kulwa Mkandule ambaye atawavalisha mamisi hao amesema ameandaa mavazi ambayo yana muonekano mzuri na yenye kuitangaza Tanzania katika nyanja za urimbwende duniani kote.
Nizungumzie kwa upande wa fashion au upande wa madesigner Tanzania bara na visiwani ambao watavisha warembo hawa au walimbwende hawa siku ya tarehe 4. Baadhi yao wawakilishi tuko nao hapa. Tunaye designer Walter Dimarian ameongezana na staff mwenzie yuko pale, ni mmoja ambaye atavisha warembo wetu. Lakini tunaye Husna, tunaye Didas, tunaye Augusta Masaki, tunaye Ben Masai, Gabriel Moel, tunaye Asia Darus 50, tunaye Pipi pia Titingazi kutoka Zanzibar na wengine wapo wengi ambao watavisha warembo hawa.
Naye Miss Tanzania mwaka 2014-15 Lilian Kamazima ametoa wito kwa walemavu wa ngozi nchini kujitokeza kwa wingi katika mashindano haya, ingawa ni mapya lakini ni mashindano ambayo hajawahi kutokea Africa Mashariki na Kati, hata barani Africa.
Let's say kama balozi wa project hii ambayo inahusisha Miss Albino au mlimbwende wetu. Kwanza kabisa tunapenda na tunafurahi kuwa na kitu kama hicho, kwa sababu mimi kama mimi sijawahi ku experience Miss Albino, and I think kwa hapa Tanzania sijawahi kuona shindano la Miss Albino. So tumefurahi sana kwa sababu tutakuwa na wenzetu na tutawa train, na tarehe 4 jioni Serena Hotel, that's when tutakuwa na finali ya kumpata mlimbwende wetu.
Mashindano haya ni mashindano ya kwanza kufanyika nchini ambayo yanatarajia kuwa na walimbwende 12 kutoka jijini Dar es Salaam, ambapo watashindanishwa ili kupata tatu bora na kumpata mlimbwende mmoja tarehe 4 Septemba mwaka huu ambaye atabeba taji la Miss Albino katika ukumbi wa Serena jijini Dar es Salaam, na baadaye mikoa mingine ya Tanzania ambapo fainali zake zinatarajiwa kufanyika kanda ya Ziwa mkoani Shinyanga. Nzali El Nzali, TV51.